Asante, tunashukuru Mungu tena na tunazidi kualika kwa kipindi hiki cha afya. Karibuni sana. Naomba niambiwe tunachukua muda gani? Sawa, msomaji ama mtu ambaye anachukua anarekodi, zikisalia dakika 5 tafadhali uniarifu. Zikisalia dakika 5 uniarifu, nisije nikautumia muda vile isivyofaa. Naomba tuweze kunyenyekea, tuombe, kisha tuweze kuingia na kujifunza mambo mawili matatu kutoka neno la Mungu. Tunaomba. Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ustahilie heshima zote, twasema ni asante kwa fursa hii, kusudi tukasikize neno lako, kusudi ukaweze kutupea ushauri kuhusiana na afya zetu, kuhusiana na magonjwa mbalimbali na jinsi ya kujikinga. Nena kwetu katika lugha itakayokuwa nyepesi na rahisi kwetu kuelewa, na ukaweze kunipa maneno yako ili nikaweze kuyaleta kwa wana wako. Ili ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Asante. Msomaji wangu, nitakuomba ukanipeleka katika kitabu cha Mika 5 aya yake ya 5.
Kitabu
Mika 5 aya yake ni ya 5.
inasema,
Sawa, nipe habari.
na mtu huyu
Na mtu huyu
atakuwa amani yetu
atakuwa amani yetu
wakati Mwashuri
wakati Mwashuri atakapo.
atakapoingia katika nchi yetu na kuyakanyaga majumba yetu, hapo mtaondokesha wachungaji 7 juu yake
Sawa, ndio. Kutaondokesha wachungaji 7 juu yake
na wakuu 8.
na wakuu 8. Kwa hivyo Biblia hili ni fungu ambalo tumekuwa tukilisoma siku zote, tukaona kwamba wakati Mwashuri Assyrian, ambao anasema ikibadilika kwa muda kulingana na nyakati na mahali, ndiyo pia Babeli atakapokuja, njia ya Mungu kutuokoa ni kutumia misingi yake 7 na pia kutumia wakuu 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 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwalimu wangu, ningetaka wakaaji wa Embassy wapate kujua kwamba Kristo ana lengo moja pekee. Kristo ana lengo moja pekee ambalo lilimleta hapa duniani na ambalo lilimfanya yeye akaweza kutuacha. Ila mwovu Ibilisi ana malengo matatu ambayo yote ni moja: anaiba, anaua na anaharibu. Mwalimu, nipeleke kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 tusome.
Naam.
Ni kitabu cha Yohana 10 mstari wake ni wa 10, nipe habari.
Kitabu ni Yohana 10 inasema hivi: mwivi haji
Sawa. Mwivi aji
ila aibe na kuchinja
ili aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuharibu.
Kwa hivyo kazi ya mwivi, mwalimu wangu, mwivi ni nani kulingana na Biblia?
Naam.
Hiyo hiyo Yohana 8 mstari wa 44. Usitoke hiyo kitabu cha Yohana.
48 inasema,
Ndiyo, kitabu ni cha Yohana 8:44. Sawa, nipe habari.
Wayahudi wakajibu,
Nasema 8:44.
inasema,
8:44 kitabu cha Yohana, sawa?
ninyi
Ninyi ni wa baba yenu nani?
ni wa baba yenu Ibilisi,
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, aha, ambaye
na tamaa za baba yenu
na tamaa za baba yenu
ndizo mpendazo kuzitenda.
ndizo mpendazo kuzitenda. Hapa ni Kristo anakemea Wayahudi fulani, Wafarisayo. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mzitakazo kuzitenda. Ambaye, sawa, twende.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
wala hakusimama katika kweli,
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
kwa kuwa hakuna kweli yoyote ndani ya shetani. Kwa hivyo wakati tunaona mwivi anaua, inathibitisha kwamba Ni kweli kabisa huyu ni shetani. Kwa hivyo shetani haji ila aibe, achinje na aharibu.
Aibe.
Shetani kazi yake kubwa ni aibe, na utaelewa kwamba huwezi ukachinja kama hujaiba, huwezi ukachinja kitu cha mwenyewe kabla hujaiba. Elewa, sisi kama wanadamu, Mungu alituumba kwa mfano wake. Sisi ni wa Mungu kwa uumbaji na pia kwa ukombozi. Kwa hivyo ili shetani aweze kutuchinja, ili aweze kutuharibu, lazima kwanza atangulia kwa kutuiba. Akishatuiba kwa uongo, ndipo anaweza akatekeleza mapenzi yake kwetu, ambayo ni kutuangamiza na kutuharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini namshukuru Mungu mwenye upendo, maanake Kristo anasema kazi yake ni gani? Yohana ni 10:10. Anzia tena, mwivi aji.
Inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja
Sawa. Mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuharibu.
Aha.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Mimi nalikuja, Kristo alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao nini?
kisha wawe nao tele.
Na kisha wawe nao tele. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu tukaweze kuwa na uzima, tuwe nao leo na tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, mwalimu wangu, unajua kwamba ni mpango wa shetani akaweza kututeka nyara na kutuweka katika gereza lake, tukaangamia kule na kupotea?
Kabisa.
Ni mapenzi yake Ibilisi aweze kututeka na kutuangamiza kabisa.
Ni
Na shetani akikushika ukaweza kuwa mtumwa wake, akuachilii. Acha nionyeshane tofauti ya shetani na Yesu, ndipo tuingie kwa magonjwa. Mwalimu, nipeleke katika Isaya.
na
Sijui tuende Isaya ama tuende Ezekieli kwanza. Aha, tuende Isaya ama tuende Ezekieli. Isaya ni 28. Isaya mstari wake nipe ule wa 17, nione kama tusome Isaya ama tuende kwa Ezekieli.
inasema nami nitafanya hukumu
Nini? Nami nitafanya hukumu
kuwa ndiyo kanuni na haki kuwa ndiyo timazi.
kuwa ndiyo kanuni. Asante, asante. Hebu nipeleke Ezekieli 14:17. Hiyo tutairudia labda siku nyingine, kwa sasa. Ezekieli 14:17.
Inasema hivi, au nikileta upanga juu ya nchi ile.
Ndio? Au hiyo ni Ezekieli ngapi mwalimu?
14:17.
14:17. Anzia 12.
12 inasema neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu,
Sawa? Ndio. Aha.
mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi.
Ndio. Hiyo tulisoma ile siku tukaona kwamba watchman amewekwa awe mlinzi. Watchman amewekwa, tulizungumzia tukaona walinzi wamewekwa wapeane warning. Wakati wataona upanga ama maafa yanakuja wakapiga sauti. Kwa hivyo nimesema nataka nionyeshane tofauti ya shetani na tofauti ya Kristo na utendakazi wao. Kwa mfano, tunapozungumzia kuhusu shetani ambaye anaitwa Lucifer, kuna sifa moja yake ambayo nataka tuweze kuielewa siku ya leo na sifa moja ya Kristo ambazo zote zinapingana. Mwalimu wangu, katika kitabu cha Isaya 14:12 inazungumzia anguko la shetani Lucifer.
Naam,
Nipe habari.
inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Sawa. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri. Kwa Kiingereza haitumii hivyo, haitumii hivyo. Aha, sawa.
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
Ndio. Jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
ewe uliyewaangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako,
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota.
nitakiinua kiti changu juu. Achia pale. Kwa hivyo inazungumzia shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Na
Lakini nataka tuone sifa moja ya shetani na sifa moja ya Yesu ambazo zinapingana. Na hapa ndipo tutakapoelewa ukweli, uponyaji wa kweli na uongo. Kwa mfano mwalimu, Usitoke hapo kwa Isaya, nipeleke mstari wa 17, nipe habari.
17 inasema, aliyeufanya ulimwengu ukiwa,
Sawa? Ndio. Shetani aliufanya ulimwengu ukawa ukiwa.
akaipindua miji yake,
Shetani akaipindua miji yake kama Sodomu na Gomora. Shetani alihusika kuipindua, maanake baada ya kuleta uovu ule Mungu alitoa ulinzi wake. Sawa?
asiyewafungua wafungwa wake waende kwao,
Hapa ndipo point inataka ikue. Asiyewafungua wafungwa wake waende wapi?
waende kwao
Waende kwao. Kwa hivyo shetani siku zote amfungui mfungwa wake aende kwao.
kabisa. Mtumishi.
Kwa hivyo shetani akikuweka kwa gereza lake anahakikisha utoki. Nipeane mfano mwalimu.
Naam,
Hospitali nyingi hata makazi hapa zinafanya kutumia msingi ambao ni wa shetani, ambao mgonjwa anafika hospitali anapewa dawa kutoka siku ambayo ameanziwa mpaka kaburini.
naam kabisa,
Kwa hivyo huyo mgonjwa amefungwa katika kaburi, katika gereza la misingi ya mwovu Ibilisi,
na ataenda kwao.
na hataenda kwao, hataponya. Lakini Kristo anafanyaje kazi? Katika kitabu cha Isaya 61, Isaya hiyo hiyo tu, mstari wake ni wa kwanza. Yesu Kristo, unabii unaolenga Yesu Kristo unasema roho anzia.
Inasema, Roho wa Bwana
Sawa. Roho ya Bwana ii juu yangu.
Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta
Sawa. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ili nifanye nini?
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo,
Yesu Kristo alikuja ili awagange waliovunjika mioyo
kuwatangazia mateka uhuru wao.
na atangazie pia mateka uhuru wao. Kwa hivyo unaweza kuwa ugonjwa wako umekufanya ukawa mateka wa hospitali fulani ama madaktari fulani.
Kabisa.
Diabetes, unakunywa dawa siku zote. Kama ni ugonjwa wa high blood pressure, hautaacha na dawa, unaambiwa hiyo haitibiki.
Hauponi.
Kama ni arthritis haitibiki. Kama ni asthma haitibiki. Lakini Kristo anasema kwamba yeye alikuja ili afungulie mateka wawe na uhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mtumishi.
Nipeleke katika kitabu cha Luka tuone maneno hayo Kristo akiyasoma. Luka 4 mstari wa 16. Yesu anafika Sabato kanisani. Baada ya kufika anapewa chuo cha Nabii Isaya. Alisoma Isaya 61. Nipeleke pale mwalimu. 4 verse na anzia verse 16 pale.
Inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
Sawa. Alikolelewa. Sawa. Na siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake, hiyo ni Yesu Kristo. Sawa.
akasimama ili asome.
Akasimama ili asome.
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Yesu Kristo akapewa chuo cha Nabii Isaya,
akakifungua chuo,
akakifungua chuo,
akatafuta mahali palipoandikwa,
akatafuta mahali palipoandikwa,
Roho ya Bwana
Roho ya Bwana yu juu yangu, amenitia, kwa maana
yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Sawa.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Amenituma kuwafungulia wafungwa,
Ndio kuwatangazia.
kuwatangazia mateka kufunguliwa kwao.
Kwa hivyo Kristo, mojawapo wa kazi zilizokuwa muhimu sana ni kuwatangazia mateka kufunguliwa kwao. Labda mahali ambapo ni mateka ni kwa ulevi, labda wewe mateka yako ni kwa ugonjwa wa diabetes ambao unapewa dawa siku zote, labda mateka yako ni kwa high blood pressure ambao kila siku lazima baada ya siku 21 ama 28 lazima uende hospitali ukapewe dawa.
Kabisa kabisa.
Wewe ni mateka, hauna uhuru. Kristo analeta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By the way, shetani anakonga dunia kupitia uchawi, na uchawi ni uchawi wa dawa za kemikali.
Kabisa.
Katika kitabu cha Ufunuo 17:23, nipe hiyo haya, alafu niguze magonjwa mawili matatu niweze kuendelea. Nipe habari mwalimu.
Inasema hivi,
17:23.
17, 18.
18 yasema, na yule mwanamke
Sawa. Na yule mwanamke kahaba uliyemuona
uliyemuona ni mti ule mkubwa,
ndio yule nani?
ni mti ule mkubwa,
Mji ama mti? Mji ni mji ule mkubwa
mti ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. 18:23.
23 yasema, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa.
Sawa. Wala nuru ya taa haitamulika ndani ya Babeli tena. Elewa, tulisoma kwamba Babeli ndiyo inaitwa Ashuru.
Kabisa.
Assyrian ni jina tu la Kibabeli. Ni kama vile Mungu wa jua, kuna mahali anaitwa Nimrod, kuna mahali anaitwa Baal, kuna mahali anaitwa Baal Pera. Kwa hivyo ni majina tu. Kwa hivyo wakati ambapo Babeli inaambiwa haitakuwa na mwanga tena. Kwa nini? Tuendelee.
Inaendelea ikisema, wala sauti ya bwana harusi
Sawa. Wala sauti ya bwana harusi. Tunajua sauti ya bwana harusi ni sauti ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo mwenyewe,
Tunajua taa kuwaka inawashilisha, ili taa iwake lazima iwe na mafuta, na mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hatasikika katika Babeli, na Babeli ni ulimwengu huu tunaoishi. Kwa hivyo sauti ya Mungu, Roho wa Mungu ataondolewa duniani humu. Hakuna sauti ya bwana harusi ama sauti ya Yesu Kristo. Hiyo ni kwa mujibu wa Isaya 55, 54 mstari wa 5. Hatusomi hiyo kwa sasa. Kwa hivyo sauti ya bwana harusi haitasikika tena wala
wala, acha nirudie mtumishi, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa,
Sawa, rudia. Wala nuru ya taa haitamulika ndani ya Babeli tena kabisa. Hakuna Roho Mtakatifu katika dunia tena, sawa.
wala sauti ya bwana harusi
Wala sauti ya Yesu Kristo
na bibi harusi
na pia ya bibi harusi ya kanisa. Wahubiri kama wako hapa hawatasikika tena muda unaokuja hivi karibuni, sawa.
haitasikika ndani yako,
Haitasikika ndani ya Babeli, haitasikika ndani ya ulimwengu. Kwa nini?
maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi,
Kwa maana wafanyabiashara walikuwa wakuu wa nchi,
kwa kuwa mataifa yote
kwa kuwa mataifa yote
walidanganywa kwa uchawi wako.
walidanganywa kwa uchawi wake. Kiingereza inatumia jina sorcery. Revelation chapter 18 verse 23 inatumia jina sorcery.
Kabisa
Ukiangalia maana yake Kigiriki inaitwa pharmacia, pharmakia, ambayo inarifaa kwa utumiaji wa dawa za kemikali, dawa za hospitali.
kabisa,
Dunia mzima imedanganywa kwa hizo dawa, watu wamefanywa wakawa mateka. Shetani ametumia dawa kufanya watu kuwa mateka. Wanielewa mwalimu?
na kuelewa kabisa.
Kwa hivyo ndio maana tunaleta solution ya kibiblia. Mwalimu, leo nataka nianze na ugonjwa wa asma.
Naam kabisa.
Ugonjwa wa asma nitaje mawili matatu, kisha nikataje ugonjwa upi ule mwingine mwalimu?
Kansa ama ugonjwa wa saratani,
Ugonjwa wa saratani, sawa. Ugonjwa upi mwingine? Sawa,
tuberculosis,
sawa, magonjwa ni mengi, wacha tuanzie TB. Tumeambiwa pia na tumekuwa tukisoma magonjwa mengi, kwa hivyo acha nianzie na ugonjwa wa asma. Asma ni ugonjwa ambao unaweza ukautambua kama unakufungana kwa mapafu, kwa mapua, kwa mdomo, lakini sana sana kwa uvuta hewa.
ni kwa
Mapafu yanakuwa yakifungana, wengine mpaka pia mapua inashindwa kuvuta hewa vyema. Kwa hivyo kitu kinachoweza kuwezesha kujua ni huo kufungana, hiyo ndio dalili kubwa. Lakini chanzo chake ni gani? Chanzo cha kwanza inaweza kuwa ni allergic reaction. Allergic reaction iliwepo, tunasema kwamba kuna antibody antigen reaction, ama chembe chembe fulani na ujuzi fulani ambao Mungu ameweka kwa miili yetu, ambao kitu kipya kikiwekwa kwa miili yetu ambacho miili yetu haijaumbwa kwacho wala haijazoea, inaanza kupingana nacho, kukipinga. Kwa hivyo, kwa mfano, wapo watu ambao wakipigwa na baridi asubuhi, mwili unavimba, mwili unafura. Inamaanisha mwili yao baridi hiyo haijazoea katika mwili, na hivyo basi mwili unajaribu Kubalance, unajaribu kupingana na hiyo hali. Mfano mwingine wa allergy ni kwamba wapo wengine wakipitia katika mahindi, ile pollen grain ikawaguza ama hizo maize zikawaguza na hiyo maganda na leaves ama majani ya mahindi yakawaguza, wanaanza kuvimba mwili, wanaanza kujikuna na kumea vidunde vidunde tu tuseme. Kwa hivyo hiyo ni example nyingine ya allergic reaction. Kwa hivyo asthma inaweza kuwa kama as a result of allergic reaction, sana sana ya ile ya baridi ama ile ya dust, uchafu wa vumbi ama chokaa, lakini sana sana hukuwa reaction kwa sababu ya proteni fulani katika mwili, sana sana hiyo ndio kuwa chanzo kubwa. Kwa hivyo kinacholeta asthma ni nini? Number one, kama kawaida huenda ikakuwa ni chronic disease ambayo inakuwa inherited ama ugonjwa unaorithiwa kutoka kwa wazazi mpaka kwa watoto, wanielewa?
Kazi na kuelewa
Lakini tukitrace, tukifika kwa Adam hakuwa na asthma, kwa hivyo inamaanisha kuna chanzo fulani, wanielewa?
kabisa, na kuelewa.
Kwa hivyo tukitrace, ndio maana tunasema ugonjwa wote za result of sin, kwa sababu Adam katika Eden hakuwa na dhambi na hivyo pia hakuwa na magonjwa. Hivyo basi kuna chanzo fulani kinacholeta asthma. Hapa naomba niweze kusikikwa vizuri na vizuri zaidi. Chanzo cha kwanza ni mama ama msichana anakuwa akivalia mavazi yanayombana sana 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 mapafu na lower abdomen. Wasichana wengi wameanza kuvalia mavazi yasiyostahili. Tuanzie na kuvalia mifuto. Mwalimu wangu, haya mifuto inaitwa longi.
Naam,
Samahani, nimetumia vocabulary ambayo huenda tusieleweke. Wanavalia trousers, tunakuja mpaka kwa maskati, wanavalia trousers. Kwa hivyo kwa kuvalia trousers, kwanza ni kweli trouser kwa Kiswahili inaitwa suruali, wanielewa?
naam.
Kwa hivyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake wa 5, nipe habari.
Mstari wake wa 5 inasema hivi: mwanamke asivae
Sawa, mwanamke asivae mavazi,
mavazi yampasayo mwanamume,
mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa nini?
kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo
ni machukizo kwa Bwana
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Mwalimu
Naam, naam mwalimu,
wangu, naomba hoja hii iweze kuingia kwa akili za kila mtu anayesikiza.
kabisa
Mwanaume kuvalia mavazi ya mwanamke ni machukizo. Mwanamke kuvalia mavazi ya mwanaume ni machukizo kwake Mwenyezi Mungu.
ni kwake Mwenyezi Mungu
Kuna tofauti kidogo kati ya dhambi na machukizo.
kabisa
Naomba niweze kueleza uzito wa maneno haya. Mvulana ambaye hajaoa akampata msichana ambaye hajaoa, wakafanya tendo la ndoa kama hawajaoa, wamefanya uzinifu.
kabisa, mtumishi,
Hiyo Mungu anaita dhambi.
dhambi
Mwanaume ambaye ameoa wakapatikana na mwanamke ambaye labda ameoa ama hajaoa, wakafanya tendo la ndoa ambao wao wawili hawakuwa wamefunga ndoa, wanafanya uasherati.
kabisa, mtumishi kabisa,
Kristo anaita dhambi. Lakini mwanaume akaenda akalala na mwanaume mwenzake wakafanya tendo la ndoa ama tendo la kujuana, hiyo Mungu anaita machukizo.
machukizo
Kwa hivyo machukizo, it means it has more weight, it means more than sin. Inamaanisha ni kitu ambacho ni kibaya hata kuliko dhambi yenyewe.
kabisa, na kuelewa
Wanielewa? Kwa hivyo wakati mwanamke anavalia mavazi ya mwanaume, naye mwanaume anavalia mavazi ya asante, mavazi mwanaume anavalia mavazi ya mwanamke, naye mwanamke anavalia mavazi ya mwanaume, hilo Biblia inasema ni machukizo.
mavazi yake mwanamume mbele zake Mwenyezi Mungu.
Nataka tupige kudurusu kidogo kwa Biblia tuone mavazi ya mwanaume ni yapi, yana mwanamke ni yapi.
Na
Maanake kuna watasema Longi zipo za wanawake. Mwalimu, nipeleke katika kitabu cha Danieli 3, nipe mstari wake wa 21.
Naam, 3:21
3:21, kitabu cha Danieli, nipe habari. Hapa tunaona Shadrach, Meshach na Abednego ambao walikuwa ni wanaume wakirushwa katika moto ama tanuru la moto.
inasema,
Hebu tusikie mavazi yao yalikuwa nini na nini.
basi watu hao wakafungwa
Basi watu hawa wakafungwa
hali wamevaa suruali zao.
wakiwa wamevalia suruali. Suruali ni nini kwa Kiingereza?
Suruali.
Ha? Trousers. Sawa, twende.
Inasema na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine,
Ehe. Na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine
wakatupwa katika ile tanuru
wakatupwa katika ile tanuru
iliyokuwa ikiwaka moto.
iliyokuwa ikiwaka moto. Kwa hivyo tunaona mavazi ya wanaume mojawapo ni suruali.
Bali kuna kanzu, trouser
Kwa Kiingereza ni nini? Trousers. Kwa hivyo wanaume trouser ni zao. Hakuna trouser ya mwanamke, hautaipata kwa Biblia, hautaipata mahali popote.
kabisa,
Na nguo za wanawake ni gani?
ni marinda tu.
Sawa, Nahum 3 mstari wa 5, nipeleke pale. Nahum 3 mstari wa 5 nasema ni marinda. Kwa hivyo wakati ambapo mwanamke amevalia longi, sana sana utapata longi za wanawake zinawabana, zinawashika, inaleta shinikizo la damu, damu inakuwa isongi vizuri kwa mwili. Alafu longi za wanawake, kwa sababu Mungu hakuwaumba wavalie longi, utakuja kupata kiuno chao kidogo ni tofauti na kile cha mwanaume. Ndio maana wanawake, ndio maana kati ya wanaume na wanawake wakivalia utapata zina tofauti. Kiuno cha mwanaume ni tofauti na kile cha mwanamke. Ndio maana mwanamke ako na hips. Mwanamke ako na hips. Wanaume wanazo, lakini sio kiwango kama kile cha mwanamke. Wanaelewa mwalimu?
Na kuelewa.
Kwa hivyo Mungu anatuelewa umbo letu, ndiye aliyetuumba. Katika kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 14 inasema anatufahamu umbo letu. Ndio maana pia anatuambia mavazi yetu ya kuvalia. Sawa, nipe Nahumu 3 mstari wa 5 tusikie. Wanawake mavazi yao kama ni minisketi, kama ni trouser, kama ni zingine zinaitwa bikini ama ni gani?
Inasema
Nipe habari.
ama crop top. Inasema hivi:
Ni Nahum 3 mstari wa 5, sawa.
tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso
Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wa nini?
wako, nami nitawaonyesha
Wako, nami nitawaonyesha
mataifa uchi wako
mataifa uchi wako.
na falme aibu yako.
Asante. Mungu anasema atainua marinda. Mavazi hapa anazungumzia binti Zayuni, the daughter of Zion. Wanielewa? Kwa hivyo wanawake mavazi yao ni marinda, sio minisketi, sio trouser, sio mavazi mengine yoyote. Na Mungu amesema nini mwalimu? Mwanaume asivalie mavazi ya nani?
Ya mwanamke,
Wala mwanamke asivalie mavazi ya nani? Kwa maana jambo hili ni dhambi, ni machukizo mbele za Bwana Mwenyezi Mungu.
mwanamume ni machukizo mbele zake
Kwa hivyo tunapovalia longi, akuwe ni msichana mdogo, akuwe ni msichana mkubwa, akuwe ni mama mzee, tunajiletea dhambi, tunafanya machukizo. Na kwa hivyo, kwa sababu tunafanya machukizo, shetani tumemruhusu kutufanyia atakacho, atatuletea magonjwa.
kabisa kabisa.
Nilikuwa kwa asima, sijasahau. Nina habari kwamba muda wangu ni kama unaisha, na hivyo mwalimu wa pili anaweza kuwa akijiandaa nikitamatisha. Kwa hivyo mwalimu wangu, naomba nipeane hii explanation, mbona Mungu anasema wanawake asivalie longi na trouser wala miniskirt, wavalie marinda.
Marinda.
Wakati wanavalia trouser, kwa kawaida wanawake wafungii zao hapa, wanazipandisha pandisha ili zishike vizuri.
Naam, naam, naam.
Wanaelewa? Msichana ana hips kubwa kuliko zile za mwanaume. Kwa hivyo lazima apandishe pandishe ili aisuspend karibu na hips. Ndio maana utapata wasichana wengi wakivalia wanavalia karibu na kitovu. Kwa hivyo wakati mwanamke amevalia longi, ameanza kufinya tumbo lake na pia mapafu yanasukuma juu. Kwa hivyo anapovuta hewa, hiyo hewa inakuwa haitoshi. Roho ya unabii inaeleza inasema kwamba Wanawake wengi wana spread scrofulous diseases kwa watoto wao.
Kwa watoto wao.
Kwa hivyo ndio maana utapata wanawake wanakuwa na miscarriage. Ndio maana utapata wanawake wako na maumivu wakati wa hedhi. Ndio maana utapata wanawake wameleta watoto wengi ambao wako na TB, watoto wengi ambao wako na asma. Utakuja kupata chanzo kubwa ni mavazi ya mama zao.
Kabisa.
Mbona nasema hivyo? Tumeona kuvalia mavazi sio yako ni machukizo, sawa sawa. Huyu Mungu anasema nini katika kitabu cha sawa, nipeleke hiki kitabu cha Kutoka 20, nipee sura yake ile ni ya 6, ama nipee sura yake ya 5.
Kabisa. Sura yake ya 5.
Sawa, sikiza.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa Mungu Bwana Mungu wako,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
Mungu ni Mungu mwenye wivu,
na wapatiliza
anawapatiliza wana maovu ya baba zao ama maovu ya wazazi wao hata
wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4
kizazi cha 3 na cha 4 cha wamchukiao Mungu.
cha wanichukiao.
Unapofanyia Mungu machukizo, chukizo limetoka kwa jina chukia, wanielewa?
Kabisa
Limetoka kwa jina chukia. Kwa hivyo kwa wale wanaomchukia, wanaofanya machukizo mbele zake Mungu, Mungu anapeana hiyo laana katika kizazi cha mpaka cha 3 na cha 4. Kwa hivyo wewe kama msichana, kwa kuvalia vibaya huenda usiathirike sana, lakini kuwa na uhakika watoto wako watalilia dhambi zako. Umenielewa?
kabisa kabisa, mtumishi.
Mbona Biblia imetumia rinda na haijatumia sketi? Ni kwa sababu kwa umbo la mwanamke, tena nasema Mungu anataka uzito ukuwe suspended from the shoulders, kutoka kwa mabega ukashuka mwili.
The shoulders, kwa mabega yani.
Lakini watu kwa sababu ya kupuuza hivyo na kupenda kuvalia sketi sana, mwalimu, unapata mwanamke ako na tumbo kama ako na tumbo tatu, ni kama ako na ghorofa kwa tumbo. Kingine cha asma ni kula vibaya, sana sana vitu tulivyovikataa: nyama, mayai, maziwa na sukari.
Mayai na maziwa kabisa, mtumishi.
Of course pia majani chai na kahawa ni mbaya, lakini nimesema nyama, maziwa, mayai na sukari. Kwa hivyo ikiwa unataka kupona asma, wewe usikimbilie hospitalini kupewa dawa. Wewe kimbilia kwa Mungu, mwambie akusamehe maovu yako. By the way, umenielewa?
Kabisa, na kuelewa
Kama mtoto wako ako na asma, kama mtoto wako ana asma, enda ukatubu, kwa sababu kuna mahali ulivunja sheria ya afya.
kabisa kabisa,
Ukitubu naye Mungu atakuponya. Umenielewa?
na kusaidia uzitunze, na kusaidia uzitunze
Ni Zaburi 100 na kusaidia uzitunze. Ni Zaburi 103 mstari wake wa 3. Utafika pale utatusomea. Kwa hivyo tunaona kwamba asma ni kukula vibaya na kunywa vibaya. Tiba ni gani? Tiba ya kwanza ni kuachana na hivyo vitu. Ya pili ni kufanya mazoezi. Ya tatu ni kunywa maji, sana sana maji yaliyo na joto. Wanielewa?
kabisa,
Unachemsha maji, unakunywa maji warm. Tiba ya tatu ni kutumia ndimu, kitunguu saumu na tangawizi kwa maji. Unachemsha maji ya glasi moja, una grate ginger na kitunguu saumu, kisha unaziweka kwa hiyo maji, unafunikia kwa muda wa takriban dakika 3-5 mpaka inakuwa warm. Kisha unafinyia ndimu moja kwa ile maji unakunywa.
na kunywa kabisa.
Wanielewa?
Naam
Alafu baada ya hapo nimesema ufanye mazoezi, muamini Mungu, na kwa hakika itakuwa rahisi na utashangaa kwamba utaponyeka.
kabisa, na utapona
Amen. Labda kitu cha mwisho ambacho tunakifanya, lakini hiki nitashauri kwamba ufanyiwe na mtaalam, tunaita upward steaming, na mara nyingine pia tunafanya fermentation. Hii medical mission na wenzangu watanielewa, lakini kwa kiwanja hiki huenda ikakuwa vigumu, lakini nijaribu tu kueleza kwa lugha rahisi. Unachukua majani ya mtu unaitwa eucalyptus, sana sana white eucalyptus, sijui watu wanaita mfao huku.
kabisa,
Majani mengine unaweza ukachukua ni ya rosemary, ukachemsha maji, na maji yakishachemka unaweka yale majani ndani yake, na hiyo maji unaipea dakika chache ina boil, kisha unaiweka kwa karai ama kwa bucket, unanielewa?
na kuelewa.
Kisha unafunikia mgonjwa kwa blanketi ama kwa shiti ambayo ni nzito, uso ukiwa ndani ya karai, kisha umemfunika huku gubigubi. Huyo mgonjwa anafaa kusema
Anapumua yani
akipumua. Na hivyo basi Ile mucus ambayo imeform kwa mapafu itaanza kuyeyuka na kutoka kwa yale maji.
Inatoka kabisa
Pia bakteria kadhaa zitatoka na kuingia kwa yale maji. Na huyo mgonjwa akifanya hivyo angalau mara mbili kwa kila siku, baada ya takriban muda wa wiki moja, kwa hakika atakuwa amehisi tofauti.
kabisa.
Ugonjwa wa asma unaisha, na unaambia shetani kwa heri, hospitali zenu na dawa zenu bovu, kwa heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anakuweka huru. Amen.
Amen.
Nikingoja mwalimu wa pili ambaye naona anazidi kujiandaa, nataka nikagusie ugonjwa mwingine ambao unaitwa kudeworm. Kufanya nini?
Kudiwo.
Ama kuangamiza minyoo ya tumbo. Ni rahisi kabisa, rahisi kabisa. Mwalimu, wakati tunaonya watu wasitumie nyama na maziwa, hatuna chuki na wao.
Naam.
Kwa nini? Njia moja ya kufukuza minyoo, sita advice, lakini kwa yule anayetaka kujaribu, aende ajaribu, ataona, athibitishe maziwa ni hatari. Chukua maziwa, nunua kama jagi mbili, lita 4 ama 5, weka kwa karai. Umenielewa?
Kabisa.
Hii sio kitu mzuri sana, lakini pia ni tiba. Kwanza funga, acha kula kwa siku ya kwanza na ukiweza ya pili. Hujakula kitu, labda kunywa maji pekee. Kwa hivyo minyoo ina njaa na pia imeumia kinjaa tuseme. Uchukue maziwa uweke kwa karai. Kalia hiyo maziwa. Baada ya dakika 2-3, minyoo wote kwa tumbo lako watatoka kutoka kwa large intestine, watashuka kwa mbinu ambayo Mungu alisema kiingiacho lazima kitoke, watashuka na kwenda kwa hiyo karai. Wanielewa?
Nakuelewa.
Nimesema hivi, funga ama ujinyime kula chakula kwa siku 2 pekee, fasting.
Yaani fasting.
Usipoweza siku 2, fanya siku 1.5, kunywa tu maji. Alafu baada ya hapo nunua maziwa yaweke kwa karai, ingia kwa nyumba yako, vua nguo zako, kalia hiyo maziwa ama ukalia hiyo karai. Minyoo watasikia harufu ya maziwa, maanake minyoo chakula chake ni maziwa. Watatoka kutoka kwa tumbo, watashuka mpaka kwa hiyo karai. Utasikia tu kama vitu ambazo zinaanguka kwa maji. Minyoo watakimbilia kunywa hiyo maziwa. Kwa hivyo maziwa ni hakika ni kitu kisichofaa kwa afya zetu. Sio maziwa pekee, pia yogurt na vitu zingine. Wanielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Kwa hivyo hiyo ni kitu enda udhibitishe kwa nyumba yako. Sisi tumefanya, tumethibitisha. Wapo watu tumewaambia wafanye hivyo, wamefanya na wakatuambia kweli ili happen hivyo. Kwa hivyo wewe ukathibitisha kwa nyumba yako utapata. Na kwa hivyo wakati unakulisha maziwa, yogurt na vitu zingine ambazo tunaziweka kwa mwili, wewe na minyoo, wewe na magonjwa ni ndugu na kaka. Umenielewa?
Nakuelewa.
Mnaendanisha hivi. Kwa hivyo kuna hatari kubwa. Haya, wacha nikuje kwa nini nieleze jinsi ya kudeworm. Number 1, kitu ambacho tunakitumia zaidi na ambacho ni bora, elewa kama unataka kudeworm, madaktari wanakuambia usikunywe maziwa na usitumie mayai mpaka umalize dawa.
Kabisa.
Lakini hawakui wa kweli wakuambia maziwa na mayai wachana nayo kabisa. Wanielewa? Wanakuambia tu ukitumia dawa usitumie maziwa, which ni ukweli.
Nakuelewa.
Fanya hivi, wacha kutumia maziwa kwa huo muda, na ukiweza wachana nao kabisa. Kisha chukua mbegu za papai. Nini?
Popo seed.
Papai. Zikaushe kama unataka kuzisiaga. Kama hutaki kuzisiaga, zitafune zikiwa hivyo kwa siku 3. Tafuna asubuhi jioni, asubuhi jioni, siku 3. Huwa wakati hakikisha ukuli chakula kingi, lakini unakunywa maji mengi. Nakwambia akwe ni amiba, akwe ni minyoo inaleta typhoid, ikwe ni tapeworm, ikwe ni ringworm, wakipatana na mbegu za papai wote wanaondoka. Umenielewa?
Nakuelewa.
Inaziua. Kwa hivyo ukienda choo utaua hiyo minyoo yote kwa kukula mbegu za papai. Kitu kingine ambacho sijui watu wa huku wanakitaje, kuna mmea tunaita menywa. Sijui kama kuna mtu ambaye ametoka sehemu zile za Meru angeeleza. Samahani, sina hiyo nini kwa sasa, lakini nitaenda kwa tiba nyingine. Wale ambao hawawezi wakapata papai, tumia garlic. Tumia nini mwalimu wangu?
Garlic.
Ambayo inaitwa kitunguu saumu.
Kitunguu saumu.
Iweke kwa chakula yako, kila chakula kama unakula mara 2, weka punje tatu tatu. Kama unakula mara Tatu, weka punje mbili mbili kwa kila chakula, una grate ama unakatakata ndogo ndogo kwa chakula chako. Kula kwa siku 4, una deworm. Umenielewa?
Nimeelewa
Lakini the most effective one ni ile ya pawpaw. Ukikosa tumia hiyo ya garlic. Minyoo na garlic wanaepana hivyo. Wanielewa?
na kuelewa.
Asante. Lakini tuelewe, so long as unatumia maziwa na yogurt, utadeworm baada ya muda wamerudi tena.
Watarudi tena.
Lakini ukiachana nazo, wacha hautakuwa ukideworm baada ya miezi 3, hapana.
Hawa
Utakuwa una deworm unakata mwaka bila kuguruma. Unanielewa?
Naam.
Elewa, una kisiagi kwa tumbo. Sio kururu kururu kururu. Hapana. Haikuwa mpango wa Mungu mambo kama haya yanatokea kwetu. Kwa hivyo kitu cha mwisho nataka kuzungumzia ni saratani. Kwa Kiingereza inaitwaje?
Kansa mwalimu.
Kansa. Nasema tena, nasisitiza, ulaji wa vitu vinavyotoka kwa wanyama vinaleta magonjwa.
Kabisa.
Kwa hivyo hata kama uko na kansa gani, ikuwe ni leukemia, ikuwe ni kitu chochote kile, kansa, ukitumia vitu vya nyama na ukitumia sukari, wewe hamwachani navyo. Wanielewa?
Na kuelewa.
Kwa hivyo kama utaachana navyo, kansa inaacha kukua, imekuwa stagnant. Kwa hivyo kitu kitakachobakia ni kuiangamiza. Njia moja ambayo ni rahisi sana na inayofaa zaidi ni kutumia wheatgrass. Wheatgrass ni nyasi ambayo inamea kutoka kwa mbegu wa mche uitwao ngano. Unameesha wheatgrass na baada ya siku 7 baada ya kumea unakata, kisha unaibondabonda, unatengeneza juice. Ikunywe kila asubuhi kabla ya kukula kitu na kila jioni kabla ya kukula kila kitu. Uikunywe nusu glasi muda wa siku 30. Hiyo kansa nenda ukapimiwe, kuje ulete habari utakazoambiwa. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Wheatgrass. Kitu cha pili ambacho kinamaliza kansa ni kutumia turmeric sana kwa vyakula. Nini?
Turmeric.
Turmeric. Hii kuna process tunafanya hata protocol juice, lakini hatuwezi tukazieleza zote hapa, lakini nimetaja baadhi ya zile vitu. Umenielewa? Kisha ifanye mtuo kunywa maji ya ndimu asubuhi na jioni kabla hujalala.
Nimekuelewa
Na kuambia kwa hakika utaanza kuona tofauti. Hakikisha unakula vitu ambavyo viko alkaline, vitu ambavyo vina ukali kama aloe vera na kutumia malenge. Wachana na roiko, wachana na indomie, wachana na michele ya white, wachana na sonda. Na kwa hakika
kabisa. Waambie mtumishi, waambie tu
wachana na sonda, wachana na vitu kadhaa wa kadhaa ambazo, wachana na sosi. Kula vitu ambavyo ni mbegu za kutoka kwa nchi, na kwa hakika nakwambia Mungu atakuponya.
vina nguvu.
Amen.
Amen.
Maliza kwa lile fungu Zaburi 103 mstari wa 3, kisha tuombe.
103 inasema akusamehe maovu yako yote,
Sawa? Akusamehe maovu yako yote,
akuponye magonjwa yako yote
akuponye magonjwa yako yote. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu kutusamehe dhambi na kutuponya.
na kutu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba tunyenyekee tuombe, tukamaliza kipindi hiki. Tunanyenyekea tuombe. Tunaomba. Mtakatifu muumba mbingu na nchi, asante sana kwa kutupa fursa hii tukasikiza neno lako na tukasikiza maonyo yako na ushauri wako. Ombi langu ni kwamba yeyote yule ambaye amepata huu ujumbe ukapata Bwana kuleta uhuisho na mabadiliko katika maisha yake. Kristo, vipo vyakula vingi ambavyo havifai, lakini tunang'ang'ana tukitaka kuzitimiza tamaa za miili yetu, lakini labda kwa maoni yetu, kwa roho zetu hatutaki. Kristo, tupe uwezo zaidi. Bwana, leta uponyaji kwa kila mmoja ambaye ameamua kukutii. Maanake uwezi ukaponya mtu ambaye ako tayari kukutii. Enda ukaweza kumponya na kisha akaweza kulihimidi na kulisifu jina lako akisema kwa hakika Mungu ni mponyaji. Wabariki wote, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina.